Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba nyote ni wazima wa afya. Asante sana ndugu zangu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Karibuni tena katika kipindi chetu cha leo cha kusikiliza neno la Bwana na tumai ya kwamba nyote mko salama. Ndugu zangu, leo Roho Mtakatifu ameweka hili moyoni mwangu nije nizungumze na ninyi kuhusu ili swala sugu katika makanisa yetu. Najua mimi niko hapa kuweka utaratibu katika mikusanyiko yetu, katika makanisa yetu, katika makanisa ya watakatifu. Mahali jambo haliendi vizuri, Roho Mtakatifu anakuja kulisahihisha. Kuhusu hili swala sugu ambalo watu wanaliita vifungo vya kiroho, ambalo tunaliita vifungo vya kiroho, watu wengi sana wanalia na hili tatizo na sio waumini tu, hata wachungaji. Naamini ya kwamba mpo wengi sana watumishi wa Mungu, wachungaji ambao mmenipigia simu mkiniambia ya kwamba nifundishe kuhusu swala la vifungo vya kiroho, vifungo vya kiroho na jinsi gani ya kuondokana na vifungo vya kiroho. Kwa hiyo basi naomba msikilize. Nimeona nijibu hivi kwa channel ili kwamba watu wote waweze kupata kwa pamoja. Wapo wachungaji, wapo waumini ya wachungaji kutoka Tanzania, wachungaji kutoka Kenya, wachungaji kutoka Ulaya na waumini pia, anamaanisha Umarekani, ambao wameuliza kuhusu hili swala la vifungo vya kiroho likoje na mtu anaondokanaje na vifungo vya kiroho. Kuna hata mchungaji mmoja ambaye alipiga simu akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nilipo hapa ni mchungaji kabisa na nina kundi la watu, lakini nina tatizo la vifungo vya kiroho kwa tatizo ya damu ya ukoo. Nimeombewa huku na kule, nimeombewa na watumishi wa kila aina, lakini tatizo liko pale pale. Hili limekaaje? Kwa nini siondokane na hili swala? Na kuna wengine wengi sana ambao wamepiga simu wakiuliza kuhusu hilo tatizo. Wengine tumeombewa huku, tumeombewa kule, tumeombewa hapa, tumelipa mpaka matiketi kusafiri kwenda kwenye makanisa kwa ajili ya tatizo hilo, lakini mbona aliishi? Ila wakati mmoja tukiombewa hivi inakuwa kama vile tumepona, lakini baadaye kidogo tena tatizo linajirudilia. Kuna nini? Kwa nini? What is this? Kwa nini sisi hatuwezi kuwa huru? Basi ikiwa wewe ni mmoja miongoni, basi nakukaribisha sana ukaweze kusikiliza hili. Kwanza kabisa nataka tuanze, tufungue katika kitabu cha Yohana 8:34 na baadaye tutafungua katika Timotheo wa pili 2:26. Tufungue kwanza Biblia zetu hapo katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu ya sababu kuna Wayohana wengi katika Biblia. Yohana Mtakatifu sura yake ya 8. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wake wa 34 maandiko yanasema hivi, naomba usikilize hapa kidogo. Mstari wake wa 34 Kiswahili cha Kongo, cha Tanzania 34, Biblia inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Amen. Kwanza ni kweli niwahakikishie ya kwamba vifungo vya kiroho ni jambo la kweli, lipo. Kuna nafsi ambazo ziko vifungoni sasa, yaani hivi tunavyoongea mimi na wewe, kuna nafsi ambazo ziko vifungoni, kuna nafsi zilizo kifungoni sasa na zimefungwa na shetani ibilisi. Na hao watu wanatembea hapa duniani, unawaona, unafikiri ni wanadamu tu, lakini tayari wako katika vifungo vya giza, wanafungwa na shetani. Lakini huku duniani wengine hawajui kabisa kama wamefungwa na shetani. Wanatembea, wanapanda, wanashuka, wanaenda kushoto, wanaenda kulia, hawajui, hawana habari. Kumbe wako chini ya vifungo vya shetani, na ni watu wengi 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 sana ambao wanaishi hapa duniani na wako katika vifungo, nafsi zao ziko vifungoni, lakini wako hapa duniani na wanaendelea kuishi, na wakifa watajikuta wako tu kuzimu. Sasa hawawezi wakaende mahali pengine tofauti. Kwa hiyo swala la vifungo ni swala la kweli, kifungo cha nafsi ni swala la kweli.
Mtu kufungwa katika ulimwengu wa kiroho ni swala la kweli, siyo uongo, ni ukweli mtupu. Sasa ili nataka tuanze mwanzo, ni kuonyeshe ilikuwaje mpaka shetani akapata mamlaka ya kuanza kufunga wanadamu. Nisikilize basi kwa makini. Kiujumla, katika hali ya kiujumla, shetani Ibilisi alipata mamlaka ya kuanza kufunga wanadamu katika ulimwengu wa kiroho baada ya mwanadamu kukosea. Kilichompa shetani nguvu, uwezo na mamlaka ya kumfunga mwanadamu katika ulimwengu wa kiroho ni dhambi aliyotenda mwanadamu kupitia mama yetu Hawa na baba yetu Adamu. So ile dhambi ndo ikamfungulia shetani mlango na shetani akafanya wanadamu kuwa watumwa wake. Ndo hapa ambapo tumesoma katika Yohana 8:34. Kwa hiyo kifungo kinakujaje? Kwanza kabisa kwenye chimbuko lake, kifungo kinakuja kupitia dhambi. Kifungo kinakuja kupitia dhambi, hakuna njia nyingine kwanza tofauti ya hiyo. Hapo ndo mwanzo, ndo chanzo. Nimesema tutaongeza katika Timotheo wa pili 2:26. Timotheo wa pili 2:26 inaendelea kuangaza kwa undani swala hilo la kuonyesha ya kwamba kifungo cha mwanadamu kufungwa katika ulimwengu wa kiroho, hicho kifungo kinatokana na dhambi. Kwa hiyo nasoma Timotheo wa kwanza 2:26. Biblia inasema hivi hapa, Timotheo wa kwanza 2:26. Nasoma ni mstari wa mwisho kabisa huko kwa hii sura ya pili ya Timotheo wa kwanza. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. So shetani alitutega, alitega wanadamu katika huu mtego wake uliosababishwa na dhambi ya mwanadamu. Ndio maana Yesu alisema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. So atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi ndo kifungo, dhambi ndo kitu kilichompa shetani haki ya kumshika mwanadamu na kumfunga. Kwa nini? Kulingana na sheria za Mungu. Kwa hiyo sababu kuna mtu mmoja aliuliza swali, ikiwa Mungu alilipa deni ili tufunguliwe, alilipa deni kwa nani? Sijui kama nanyi mmeshaulizwa hilo swali. Mungu alilipa deni kwa nani ili sisi tufunguliwe? Je, alimlipa shetani? Ina maana Mungu ana cha kumlipa shetani? Hapana, Mungu hakumlipa shetani deni ili sisi tufunguliwe, ili sisi tuwe huru. Mungu hakulipa shetani, Mungu alijilipa yeye mwenyewe hilo deni. Kwa nini? Kwa sababu shetani alipata haki ya kutufunga kupitia sheria aliyoiweka Mungu. Shetani yeye alichokifanya, alitumia ujanja. Nikupe mfano. Katika sheria ya nchi yetu hapa ya Kongo, sheria inasema ya kwamba mtu akimtukana mwingine hadharani au mtu akiiba, sawa, au mtu akivaa sare ya jeshi bila sababu, bila ruhusa, huyo mtu anaweza akafungwe, si ni hivyo? Unaonekana unavaa sare ya jeshi bila kibali, bila ruhusa, unapaswa ushikwe na ufungwe. Sasa rais akikuonea wewe msamaha ili kuja kukukomboa pale gerezani, rais si eti rais analipa gereza, rais anajilipa mwenyewe tena, kwa sababu yeye ndiye anayetawala lile gereza. Majeshi yote nchini, mkuu wa majeshi ni rais. Kwa hiyo hata mkuu wa gereza ni rais, mkuu wa askari magereza ni rais, anayeteua mwanasheria mkuu ni rais. Kwa hiyo anaye hukumu ni huyo huyo rais. Lakini sasa rais ana sheria ambayo lazima na yeye atii hiyo sheria. Ndio maana rais hayuko juu ya sheria, hata kama ni yeye ambaye ana idhinisha hiyo sheria, ni yeye anaisaini, ni yeye anaipa approval hiyo sheria, sababu wabunge ambao wako katika bunge walio wengi utakuta ni wabunge wa chama tawala, au tuseme kwa lugha nyingine wabunge wa rais. Unaona hapo sasa? Kwa hiyo ni wale wabunge wanatunga sheria, lakini wanatunga sheria kwa idhini ya rais, sababu wabunge hawezi wakajianzishe chao katika Chambre basse au katika parliament bila kusikia rais anataka nini. Wewe kama ni mbunge kwa mfano wa UDPS, na tunajua hapa DRC kwamba UDPS ndio chama tawala, so uwezi ukaanzishe swala lako au mswada wako bungeni bila kujua matakwa ya rais. Kwa hiyo chochote ambacho mtafanya bule pale bungeni, nyinyi kama wabunge, kitakuwa cha kumpendezesha na kumridhisha na kurahisisha mipango ya rais iweze kutimia, sababu nyinyi ni wabunge wa rais. Do you see? Kwa hiyo katika lugha fulani ni rais anatunga sheria. Kwa hiyo sasa rais anapokwenda kulipa mahakamani anajilipa yeye mwenyewe. So ndivyo ilivyokuwa pia katika hili swala la shetani au la Mungu kulipa deni. Mungu hakulipa shetani deni, Mungu alijilipa yeye mwenyewe deni ili atimize sheria yake aliyotunga yeye. Kwa hiyo nafikiri nimejibu hilo swala haraka haraka. Kwa hiyo hii deni iliyolipwa msalabani haikulipwa kwa shetani. Mungu hawezi lipa shetani deni. Mungu alijilipa yeye mwenyewe deni kwa kutimiza sheria yake yeye mwenyewe aliyojiwekea, sababu Mungu aliweka sheria, mshahara wa dhambi ni mauti. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Aliyeweka hiyo sheria ni Mungu, sio shetani. Kwa hiyo sasa sisi tulipokosea, na Mungu ameshasema mshahara wa dhambi ni mauti, na mtoto wake anashikwa na hiyo dhambi, ina maana anastahili mauti. Kwa kutii sheria yake, kwa kutii neno lake, Mungu hawezi kubali mtoto wake ashikwe na mauti. Kwa hiyo akaja yeye kulipa hilo deni ili kwamba sheria yake aonekane anaiheshimu. Nafikiri it's very clear. Ni kwa mfano mtoto mmoja wa rais alishikwa na dawa za kulevya katika nchi za Kiarabu, ilibidi rais aingie kati. So mtoto wako ni mtoto wako bro, so unajua. Kwa hiyo nafikiri mnapata picha hapo. Nimejibu hilo haraka haraka, yule aliyeuliza kama Mungu alilipa deni ili tukombolewe, alilipa deni kwa nani? Hakulipa deni kwa shetani, alijilipa deni kwake yeye mwenyewe ili atii sheria yake. Haya, turudi sasa. Sasa kupitia hiyo dhambi, sawa, kupitia hiyo dhambi mwanadamu akashikwa mateka na shetani, mwanadamu akageuka mtumwa wa shetani, mwanadamu akageuka esclave, slave, mtumwa wa shetani. Kwa hiyo shetani akatumia ule ule ujanja wa sheria ya Mungu, wa sheria aliyoitunga Mungu ili kumpinga mwana wa Mungu. Unaona hapo ujanja aliotumia shetani, na Mungu alielewa kabisa ujanja wa shetani kwamba shetani ana sababu, shetani alikuwa mbinguni, ameishi mbinguni, sanajua sheria zote, anaelewa kila kitu. Huyu dogo, hakuna kitu ambacho hafahamu huyu dogo. Kwa hiyo dogo shetani akachukua ile ile sheria ya Mungu akaitumia, yaani akatumia ujanja, akatumia hiyo hiyo sheria ili kumfunga mwana wa Mungu. Kwa hiyo tukageuka sisi wana wa Mungu kuwa wafungwa wa shetani kupitia dhambi kulingana na sheria ya Mungu. Unapata vizuri hapo? Kwa hiyo vifungo au swala la vifungo linasababishwa na nini? Na dhambi. Ni kupitia dhambi shetani alipata fursa ya kuwafunga wanadamu na kuwatumia ili watimize malengo yake yeye shetani kupitia nini? Dhambi. Nafikiri nimepata hapo chanzo cha vifungo vya kiroho kwetu sisi wanadamu. Sasa kwa sababu hiyo ndo maana Yesu alikuja. Nipata vizuri hapo? Ndo maana Yesu alikuja baada ya kuona watoto wake wamefungwa katika kifungo kupitia sheria yake yeye Mungu, na sheria yake yeye Mungu ilisema mtu akigeuka kuwa mtumwa wa mwingine, awezaye kumkomboa katika utumwa ni ndugu yake wa karibu au baba wa karibu. So huwezi ukawe mkombozi wa mtu aliye katika utumwa kama wewe si ndugu yake wa karibu. Nafikiri hilo liko wazi katika Kumbukumbu la Torati, liko wazi katika kitabu cha Kutoka, yule ambaye anaitwa baba mkombozi, parent redempteur, baba mkombozi. So hawezi akawe mtu ambaye yuko mbali na wewe, lazima awe mtu ambaye yuko karibu na wewe, ndiye ambaye anaweza akawe baba mkombozi kwako. Na kama hujapata baba mkombozi, itabidi mpaka usubirie siku ya Yubile baada ya miaka 7, sabato ya mwaka. Sasa tunaita tena yubile. So unasubiria siku ya yubile ikilia popopo popopo popopo, ali unatupa mzigo, unakuwa huru. Lakini kabla ya yubile, kama kuna uwezekano wa kukukomboa au kulipa lile deni lililofanywa uwekwe kifungoni, lazima aje baba mkombozi. Sasa sisi wanadamu, ndugu yetu wa karibu ni nani? Mnyama sio ndugu yetu wa karibu.
Mti sio ndugu yetu wa karibu, maji sio ndugu yetu wa karibu. Ndugu yetu wa karibu ni yeye Mungu mwenyewe. Sasa ikabidi Mungu mwenyewe aje ili atutoe katika ule utumwa tuliokuwa tumefungwa na shetani. Ndiyo sababu ya Yesu kuja. Luka 4:18. Fungua pamoja na mimi polepole, tunaamini utaelewa. Yaani hili somo ukilipata vizuri, ukilielewa, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kujinasua katika mitego ya shetani. Luka 4:18. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Luka 4:18. Nasoma katika jina la Yesu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyu ni Yesu anaongea, sawa? Yesu huyu anaanza kuongea, anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, na hapa nanukuu kitabu cha Isaya, nafikiri mnakifahamu. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Eti amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma, sikiliza hapa vizuri, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hawa ambao ni wafungwa watakaotangaziwa kufunguliwa kwao na Yesu, ndo sisi tuliofungwa na shetani kupitia dhambi. Na verse mwisho nasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifungua chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Amen. Ina maana Yesu alikuja ili kutuweka huru. Huru kwa nini? Kwa vifungo tulivyokuwa tumefungwa na shetani kwa sababu ya dhambi. Wacha niongeze tena Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Sasa utasema kama Yesu alikuja kutuweka huru, Yesu alikuja kutufungua, mbona kuna watu ambao ni Wakristo ambao wanasema mimi nimeokoka, mimi nina Roho Mtakatifu, nimezaliwa mara ya pili na bado wako katika vifungo? Mbona hapo mwanzoni tu umesema mchungaji huyo ni mchungaji akakupigia simu akasema yuko katika kifungo. Sasa kama Yesu alikuja kutufungua na vifungo, iweje tena wengine ambao ni wachungaji, ambao ni watumishi bado wako katika vifungo? Sasa hii inaelezekaje? Sasa nataka niongeze Wakolosai 1:13. Nitafika hapo na nitakueleza na utaelewa. Wakolosai 1:13. Biblia inasisitiza, inaongea jambo lile lile, inarudilia tena kulisema. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi zetu. Amen. So naweza nikasome vesi nyingi hapa, ila ninachotaka uelewe kwanza ni kwamba vifungo ambavyo wanadamu wanafungwa vinatokana na dhambi, vilitokana na dhambi na vinatokana na dhambi. Na kwa nini Yesu alikuja? Yesu alikuja ili tufunguliwe dhidi ya hivyo vifungo. Amen. Ili watu wasibaki tena katika vifungo vya giza, ili zile nafsi ambazo zinafungwa zisifungwe tena. Ndo sababu Yesu alikuja. Ina maana ninakuhakikishia hivi, watu wote walishafunguliwa na Yesu. Watu wote walishafunguliwa na Yesu. Yesu ameshafungua watu wote, hakuna mtu ambaye Yesu hakufungua. Nafikiri najua mnavyoongea hivi, wewe unajiuliza kama watu wote wameshafunguliwa na Yesu, mbona kuna watu bado wanafungwa? Sawa, nitakuja sasa. Narudilia kwanza kusema ya kwamba Yesu alikuja kutufungua kwenye hicho kifungo cha dhambi. Kwa hiyo huna haki ya kufungwa tena na shetani, hapana. Huna haki tena ya kuwekwa gerezani, hapana. Wewe umeshafunguliwa, ndo sababu ya Yesu kuja. Yesu mwenyewe si amesema hapo ambapo tumesoma katika Luka 4:18. Yesu amesema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma ili kuwafungua nyinyi, sisi ambao ni wafungwa. So tulikuwa tumefungwa na shetani, Yesu akaja, Mungu akaja, ambaye ni baba yetu wa mkombozi, ambaye ni baba yetu wa karibu, c'est lui notre parent rédempteur. Yeye ndiye ndugu yetu wa karibu, yeye ndiye baba mkombozi. Kwa hiyo akaja ili kutukomboa na Shetani, kutukomboa na mauti ya giza, kutukomboa na mkono wa Ibilisi. Kwa hiyo aliyekuja kutukomboa sisi ni Yesu. Yesu ameshatukomboa. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba tatizo sio kwa Yesu tena, swala sio kumlaumu Mungu tena. Katika shida zako, katika matatizo yako, usimlaumu Yesu. Yesu ameshamaliza kazi yake. Sisi tunapaswa tufahamu ya kwamba Yesu hana tatizo, Mungu hana tatizo, ameshamaliza yani kazi yake ameshamaliza, ameshalipa deni. Yani yeye kile kitu kilichofanya sisi tufungwe, Yesu alikuja akakilipa. Unajua nini kilitufanya sisi tufungwe? Ni dhambi. Ina maana siku ile pale Kalvari, siku ile Yesu alipokufa pale Kalvari, alipoteswa, akapigwa mikuki, akavalishwa taji la miiba, Yesu alifanya yale yote ili ukombolewe wewe. Kwa hiyo huwezi laumu mzee tena. Huyu mzee baba ameshamaliza kila kitu, ameshakubali kufa kwa ajili yako, ameshakubali kuteswa kwa ajili yako, ameshamaliza kila kitu. Tatizo sio kwake yeye, tatizo ni kwako wewe. Yeye amemaliza. Unajua ndugu zangu, kuna mtu mmoja aliniuliza hilo swali na nitaeleza haya mambo kwa undani, nitakuwa mrefu kidogo leo. Akaniuliza, kwa nini watu wanabaki katika dhambi? Kwa nini watu wako katika dhambi na mnasema Mungu ni Mungu wa wote? Kwa nini Mungu anaacha wengine wabaki katika dhambi? Kwa nini Mungu anaacha wengine wabaki katika makosa? Kwa nini? Ndugu zangu, bahati nzuri ameniuliza hilo swali na tulikuwa sokoni, pembeni kulikuwa saluni za kushevu watu nywele. Sasa wakati tuko hapo kwenye saluni, bahati nzuri akaja akapita mtu pale pale kwenye saluni ambaye ana nywele nyingi, mwanaume ana nywele nyingi. Nikamuuliza hivi, yule mwanaume anayepita barabarani, kwa nini ana nywele nyingi wakati saluni zipo? Si saluni ziko hapa eh? Na wameweka kabisa mpaka wameandika anwani, wanasema hapa tunashevu nywele eh. Wameandika hii ni saluni ya kushevu nywele, ya kukata nywele eh. Na wameweka mpaka vinyozi ndani ya saluni eh. Na hii saluni iko barabarani eh. Utasema ule jamaa haoni saluni, anaiona saluni. Sasa kwa nini ana nywele nyingi? Kwa nini anakosa kuja saluni na saluni iko hapa? Ndio jamaa akasema kwamba huyu jamaa hajataka tu, akitaka atakuja. Sasa nikamwambia ule jamaa, kuwa na nywele nyingi utalaumu watu wa saluni? Akasema hapana, siwezi laumu watu wa saluni. Sasa watu wa saluni wameshamaliza kazi, wamenunua mashini, wamesha kodi nyumba, wameshaweka mashini zao ndani ya nyumba, wameshaandika kwenye ukuta zama, jamani, hapa ni babe wanasemaje, haircut hapa, haircut saloon hapa ni sijui barbering sijui vitu gani, hapa tunakata nywele. Wameshaandika mpaka kwenye ukuta na watu wote wanapita, na wameweka tangazo barabarani, wanatangaza hivyo. Utalaumu watu wa saluni kwamba wana shida? Tatizo la wewe kuwa na nywele nyingi ni tatizo lake, sio tatizo la watu wa saluni. So inabidi yule jamaa akubali kwanza, sababu hata watu wa saluni hata kama wanakata nywele hawatakwenda kumshika kwa nguvu, hawatamwambia njoo ukatekate nywele, hapana. Unaona, inabidi yule jamaa akubali kukata nywele zake, inabidi yule jamaa akubali kuja saluni, akubali kulipa pesa kidogo hapa, sababu hawafanyi kazi kwa bure. Alipe tu hela tudogo aje, alafu asheviwe. Kwa hiyo ule jamaa kutokusheviwa sio kosa la watu wa saluni, ni kosa lake yeye, hajataka kusheviwa. Na ni hivyo jinsi tunavyoamini. Tunaamini neema ni neema kwa yule anayeamini kuwa neema, sawa? Kwa yule anayethaminisha hiyo neema. Neema ni neema kwa yule anayethaminisha hiyo neema. Ndugu Branham anatoa mfano wa kijana mmoja ambaye alikuwa askari jeshi. Huyu kijana alikuwa askari jeshi kule vitani, vita vikawa vizito, kijana akakimbia vitani. Shaona jeshi anakimbia vitani eh? Alipokimbia vitani, baada ya vita nini, yule kijana akafungwa. Kaambia wewe umekimbia vitani, utafungwa. Akapelekwa jela. Alipofikishwa jela, baada ya kupita korti nini, kijana akahukumiwa kifo. Kwa hiyo kijana akawekwa pale, akaambiwa wewe unanyongwa. Sababu gani? Umekimbia vita, wewe si askari halali, utanyongwa, utauawa hadharani. Kwa hiyo yule kijana alipohukumiwa kuuawa hadharani, alikuwa na rafiki yake mmoja, akaambia rafiki yake hivi, rafiki yangu we, hapa mimi nakufa. Unakufa kwa nini? Akasema nimehukumiwa kuuawa kwa sababu nilikimbia vitani. Huu mfano ninawapa ili mjue ya kwamba neema ni neema kwa yule anayeishika kama neema.
Usiposhika neema kama neema, haitakuwa neema kwako. Rafiki yake akaangalia akasema, rafiki yangu afe kabisa, afe. Na mimi najuana na rais. Na wakati huo rais alikuwa Abraham Lincoln. Abraham Lincoln ule wa Marekani. Kwa hiyo yule kijana, wakati siku moja rais anapita barabarani, Abraham Lincoln, kijana akaenda haraka kwa rais, anajuana na rais. Akaambia rais, tafadhali sana. Akaambia, hey, vipi rafiki yangu? Akaambia rais, nina shida. Akaambia, shida gani bwana? Kuna rafiki yangu mmoja bwana, huyu rafiki yangu alikuwa mwanajeshi kwenye vita, sababu alikuwa bado mchanga, akakimbia. Kwa hiyo kule gerezani wanamhukumu eti watamuua. So ninakuja kwako rais, unisaidie wasiue rafiki yangu. Rais, kama kweli wewe ni rafiki yangu, rais, kama wewe ni rafiki yangu, tafadhali kataza watu wa magereza wasiue rafiki yangu, kataza watu wa korti kuu wasiue rafiki yangu, vunja ile hukumu ya kuua rafiki yangu aliyoko gerezani. Nataka mimi rafiki yako niwe daraja kati ya wewe rais na rafiki yangu ambaye amefungwa. Rais akasema, ah, hilo tu, mbona ndogo hilo. Rais alikuwa na ajenda moja, akakata karatasi kwenye ajenda. Anayeeleza huu mfano ni ndugu Branham. Alipokata ile karatasi kwenye ajenda, akaandika kwenye ile karatasi, akaandika, jamani, huyu amesamehewa msamaha wa rais, la grace presidentielle, presidential grace, msamaha wa rais, asinyongwe tena, ni mimi Rais Abraham Lincoln. Boom. Akaambia, chukua hii karatasi, nenda ukampe rafiki yako, alafu ambia yeye rafiki yako aende ampe mkuu wa magereza. Sawa sawa. Ule jamaa akachukua karatasi mbio mpaka gerezani. Jamani, nataka nionane na mfungwa fulani. Haya, mwite. Rafiki yake akaja, kaambia, rafiki yangu we, umepona, umepona, umepona rafiki yangu. Sema nimepona. Nimepona vipi tena? Sasa nakwambia wananinyonga kesho. Hapana, hawatakunyonga tena. Ehe, hawataninyonga kuna nini? Umefanya nini kwani? Nimekutana na Rais Abraham Lincoln mwenyewe, Lincoln, nimekutana naye. Ehe, akafanya nini? Akaandika karatasi kwamba wasikunyonge, na karatasi ndio hii. Chukua hii karatasi utaenda kumpa mkuu wa magereza. Na karatasi inaandikwa msamaha wa rais, la grace presidentielle, neema ya rais. Kwa Kiswahili walitafsiri vibaya. Kiswahili wanasema msamaha wa rais, kwa Kifaransa ni grace, neema ya rais, grace presidentielle. Ule jamaa kaangalia kale karatasi, akakaangalia, akasema Rais Abraham Lincoln ndo aandike kwenye kakaratasi kama haka? Au unanifanyia masiara wewe? Au sababu unaona niko gerezani? Au sababu unaona unataka kuninyonga? Rais kama angeandika barua, si angeandika kwenye karatasi nzuri sana, karatasi yenye kuwa na nembo ya rais, karatasi yenye kuwa na logo ya Umarekani, karatasi akaanza kuonyesha mambo ambayo rais angefanya kama kweli angekuwa rais. Rafiki yake akamwambia, rafiki yangu, hapana, ni rais. Akasema hamna, rais hawezi akaandika kwenye karatasi kama hii. Hey, ni rais nimekutana naye. Hapana, unadanganya bwana, unanifanyia masiara. Rais hawezi kuandika kwenye karatasi kama hii, au huku unanichezea tu sababu unaona ninataka kufa. Kumbe bwana, my friend, ni rais nimekutana naye. Hapana, akadharau karatasi ya rais. Yule jamaa akachukua ile karatasi akaiweka mfukoni. Kesho yake ilipofunka, jamaa akashikwa, akanyongwa. Aliponyongwa akafa. Ule rafiki yake akapata taarifa, akaenda kwa rais, wamenyonga rafiki yangu. Wamenyonga rafiki yako vipi? Na mimi nilitoa msamaha. Akaita mkuu wa magereza, vipi mlinyonga mtu fulani fulani, mfungwa namba 123, na mimi nilitoa msamaha ule mfungwa asinyongwe. Nilimpa karatasi, nikamwambia karatasi akufikishie, kwani hakukupa karatasi? Akasema yeye hapana, hajanipa karatasi mheshimiwa rais. Eh, wewe mkuu wa magereza hakukupa karatasi? Hajanipa karatasi mheshimiwa rais. Alileta hiyo maiti yake, wakachukua maiti ya yule jamaa kwenda kumsachi mifukoni, kukuta yule jamaa ana kale kakaratasi ka rais mifukoni. Kwa hiyo jamaa amekufa na wakati ana neema mfukoni mwake, wakati ana msamaha mfukoni mwake. Amedharau msamaha wa rais kwa sababu ya karatasi. Yeye alitarajia rais ataandika msamaha kwenye karatasi kubwa sana, kumbe rais ameandika msamaha kwenye karatasi ndogo asiyofikiria yeye. So ndugu zangu, hili linatufunza nini? Kwamba neema ni neema kwa yule anayeikubali kuwa neema, na ndilo jambo hili hili. Yesu ameshatufia sisi kwenye msalabani. Yesu ameshatuokoa. Yesu ameshatoa msamaha kwetu sisi, tumeshasamehewa dhambi zetu. Sisi hatustahili, shetani hana mamlaka tena ya kutufunga. Lakini tatizo ni nini mpaka sasa wengine bado wako katika gereza? Ni kwa sababu ya kutokukubali neema.
Amen. Hapa sasa nataka sasa niwatajie sababu 4 au 5 muhimu zinazofanya watu wabaki katika kifungo na huku sisi tumeshafunguliwa. Sababu huwezi niambia kwamba Yesu hajatufungua. Hapana. Kila mtu anajua kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu. Kila mtu anajua ya kwamba Yesu alikuja kutufungua. Kila mtu anajua ya kwamba Yesu alikufa msalabani ili tufunguliwe katika kifungo cha dhambi. Kila mtu anajua hilo. Amen. Hata mtoto mchanga wa Sunday school anajua hilo kwamba Yesu amekufa kwa ajili yetu. Yesu amekuja kutukomboa na dhambi. Yesu amekuja ili tuwe huru, na Yesu mwenyewe hilo linaandikwa katika maandiko kwamba Yesu alikuja ili sisi tuwe huru. Sasa mbona wewe hujawa huru? Tatizo liko wapi? Amen. Naomba mnifuate. Nimesema leo nitakuwa mrefu kidogo, hata kama mpendi za video ndefu. Kitu cha kwanza kinachofanya watu wabaki katika vifungo, I say peu importe, ijalishi kifungo chako ni cha aina gani, kiwe kifungo cha maagano ya kishetani, kiwe kifungo cha kujitakia, kiwe kifungo cha wachawi, kiwe kifungo cha damu ya ukoo, kiwe kifungo cha asili, kiwe kifungo cha kifamilia, kiwe kifungo, yani haijalishi ni kifungo gani. Kama kweli umeokoka, kama kweli wewe ni Mkristo na bado uko katika kifungo, eh? Bado unahangaika maombi ya kufunguliwa, maombi ya kufunguliwa, maombi ya kufunguliwa na umeokoka, basi sababu ya wewe kubaki katika vifungo ni ignorance spirituelle, ndio tunaita kwa Kifaransa spiritual ignorance kwa Kiingereza, yani kutukujua uhuru wako, kutukujua katika ulimwengu wa kiroho. Yani sijui nitatafsirije. Sababu ni kutokujua tu basi, l'ignorance. Mnapaswa kufahamu hiki kinachotuweka huru sio maombi. Fuate makini eh? Kinachokuweka uhuru kikamilifu, kinachokufungua sio maombi ya kukufungua. Nifuate vizuri hapa. Haya ni masomo ya watu wazima, nataka mkomae, muwe watu wazima. Ndio maana unaona unaenda hapa unaombewa maombi ya kufunguliwa, unaenda hapa unaombewa maombi ya kufunguliwa, na tatizo liko pale pale. Tatizo haliishi, nakwambia halitaisha. So kuna mambo hapa ambayo nataka nikueleze ili uyaelewe, uyaweke katika. Unajua, tukibaki katika maandiko haya mambo yako simple and easy. Tatizo tu ni sisi tunaenda mbali, tunataka kuweka mambo kwa mazito makubwa, wakati yako rahisi tu katika maandiko. Narudilia tena, kinachokufungua sio maombi ya kufunguliwa. Hapana. Utakuta hata huyo anayekuombea maombi ya kufunguliwa na yuko kwenye vifungo. Huyo huyo anayekuombea maombi ya kufunguliwa na yeye yuko kwenye vifungo. Huyo huyo nabii wako na yeye yuko kwenye vifungo. Nini ambacho kinamfungua mtu ambaye tayari yuko gerezani? Nitakuonyesha na nafasi ya nguvu. Tumeambiwa tukemee pepo wachafu, tufukuze pepo wachafu. Nitakuonyesha na mahali na nafasi ya sisi kukemea pepo wachafu ili kukufungua katika vifungo, na madhara yake ya sisi kukemea pepo wachafu kwako, na pepo anaondoka bila wewe kufahamu hiki, na wewe kubaki kuwa ignorant, kuwa asiyefahamu, kubaki kuwa ignorant. Kinachofungua mwanadamu kulingana na neno, kulingana na Yohana 8:32, kinachomfanya mwanadamu awe huru dhidi ya vifungo vya giza, kwanza ni kujua kweli. Nasoma Yohana 8:32. Fungua pamoja na mimi.
Utaelewa tu leo. Yohana 8:32, sawa? Jean 8:32. Biblia inasema hivi, Yohana anaanza tena, mtaifahamu kweli. Sikiliza, huyu ni Yesu anaongea. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Narudilia tena, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tena Yesu anarudi pale kuzambi, na yeye Yesu ameisha kuja kufa kwa ajili ya hiyo dhambi. Yaani iko hivi, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ndugu yangu, mama yangu, baba yangu mpendwa katika Kristo, sikiliza haya tunayowaeleza sisi. Sijui niseme lugha gani. Ninyi mnashindwa kutuamini, mnashindwa kutusikiliza kwa sababu ya mazoea ambayo mmejifanyia katika dhehebu lenu, kwa sababu ya mazoea ambayo mmejifanyia katika dini yenu. So unaona hayo mazoea, hupati jibu, hupati suluhisho. Unaenda hapa unaombewa matatizo yale yale, unaenda hapa unaombewa matatizo yale yale, unaenda pale unaombewa kifungo kile kile, kifungo hakiishi, hufunguliwi kwenye hicho kifungo. Unajua ni kwa nini? Tatizo sio maombi mengi, tatizo sio kuomba sana, sio kuomba asubuhi mpaka magharibi. No, that's not the problem. Tatizo kwanza ni wewe ufahamu kweli. Kweli gani? Kweli ipi? Oh my Jesus, thank you Holy Spirit. Narudi tena kwenye mfano uelewe kweli gani. Wewe uko mfungwa katika gereza, umefungwa kwa sababu uliiba dola 200, na anakuja mtu mwingine ambaye ni ndugu yako au ambaye ni baba yako, anakuja gerezani, analipa hiyo dola 200, anamaliza tatizo lote la pale gerezani, lakini bado unabaki katika gereza. Tatizo siyo maombi tena hapo, tatizo ni kukueleza wewe ukweli, ili kwamba ufahamu ya kwamba deni limeshalipiwa, huna haki tena ya kushikiliwa hapo. Wewe si walikushikilia kwa sababu ya dola 100? Hey, mimi nimeshalipa hiyo dola 100 na nikalipa adhabu iliyofanya ushikiliwe hapo. Walikushikilia kwa dola 100 na wakakukatia faini ya dola 1,000 na wakakuwekea adhabu ya miaka 10 na wakakuongezea ingine faini nyongeza ya dola 1 milioni. Mimi nikachukua hizo hela zote na hiyo adhabu yote nikakulipia. Unawezaje tena kukaa gerezani? Kwa sasa wewe unachohitaji sasa wewe ni kuelezewa, ni kuambiliwa, what are you doing there? Unafanya nini hapo jela? Wewe tumesha kulipia hela zote. Unaona huyo jamaa ambaye amekushikilia hawezi kukuachilia kiurahisi rahisi, sababu yeye ni mtu wa roho mbaya, anataka afunge watu kinyume ya sheria. So kisheria wewe hupaswi tena kukaa gerezani. Ujue sasa huo ukweli, ujue kweli ya kwamba deni limeshalipiwa, huna haki tena ya kufungwa. Walikudai dola 100, tumeshaweka dola 100. Walikuomba dola 1,000, tumeshaweka dola 1,000. Walikukatia faini ya dola bilioni 10, tumeshalipa dola bilioni 10. Pesa zote walizohitaji, kila kitu walichokuhitaji tumeshalipa. Kwa hiyo wewe huna haki tena ya kubaki gerezani. So ukishafahamu hiyo kweli, pamoja na mateso ya gereza na shida za gereza na magumu ya gereza, unakuja kujua ye, kumbe ndio hivyo, wameshalipa deni na mimi bado niko hapa. Unaona, utajitoa mwenyewe gerezani. Kwanza utafika pale unatombokea wale askari polisi, unasema sasa, nyinyi mmeniweka hapa gerezani kivipi, wakati wameshalipa deni, wameshalipa faini yenu?
Wameshalipa pesa zenu, wameshamaliza adhabu yenu, kila kitu wameshalipa, tena mnaniweka gerezani. Kwa nini mnaniweka gerezani? Kumbe hamna akili nyinyi. Utatoka hapo na ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu umejua kweli. Kwa hiyo sasa alichoongea Yesu hapa, Yesu hakusema tena mnahitaji maombi ya ukombozi. Nothing like that. All what you need is to know the truth. Unachohitaji sasa hivi ni kujua kweli, yani that is a man, that is a foundation. Uwekwe hiyo kweli katika kichwa chako, ufahamu ya kwamba iyatelke, kuna mtu aliyelipa deni, kuna mtu aliyelipa deni, kuna mtu aliyekufa kwenye nafasi yako. Mahali ambapo wewe ungekufa, yeye akafa. Mahali ambapo wewe ungegonjwa, yeye akagonjwa. Mahali ambapo ungepigwa fimbo, yeye akapigwa fimbo. Kwa hiyo kuna jamaa alilipa gharama kubwa sana sana sana, ili kwamba wewe usifungwe tena. Unafungwa kwa nini? So unaona, so ukijua hii kweli utakuwa huru, sababu utasimama mwenyewe kidete, unaambia hey, kumbe ndio hivyo, sema hey, ndio hivyo. Yaani kuna mtu alimekufa kwa ajili yangu, amelipa sentence yangu ilikuwa nife. Kuna mtu akaja akafa kwa ajili yangu. Yes, kuna mtu alikufa kwa ajili yako kweli, eh. Tena hakufa tu, ila alikufa kifo cha aibu, akapigwa fimbo kwa ajili yako, ili kwamba usifungwe hapo kwenye unafungwa, ili kwamba usifungwe tena na hiyo damu ya ukoo. Eh, pasta wa Kenya, unasikiliza? Kuna mtu alikufa ili usifungwe tena na hiyo damu ya ukoo. Kuna mtu alikufa, aligharimu maisha yake yeye akafa ili wewe, sio watu watano wa sita, jifanye hii kuwa personal. Wewe usibaki tena katika kifungo. Sasa ukoje tena katika kifungo wakati deni limeshalipwa? Toka. Kwa hiyo hapa ni first of all it's knowledge. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutokujua. E c'est ce qui tue les gens. Ndicho kitu kinachoua watu katika makanisa. Watu wengi wanaangamia katika makanisa sababu tu ya kutokujua. Now imagine una hii knowledge, una hii kwanza kujua hivi ya kwamba kuna mtu alikufa kwa ajili yako na bado niko gerezani. Hapana, sitakubali. Jamani, mimi natoka leo gerezani. Utafungua huo mlango kwa nguvu, utatoka hapo mwenyewe, utafika kwenye askari wa polisi, askari magereza, utaambia nyinyi askari magereza, mbona mnanishikilia kinyume cha sheria? Nitawastaki. Na wewe utastaki askari magereza, na askari magereza watapigwa fimbo kwa kushikilia kinyume ya sheria. Ndo kazi unahitaji ufanye hivi leo. Wewe kuliko kustaki askari magereza, tena unalaumu mtu aliyekuja kufa kwa ajili yako. Yaani wewe unachekesha sana ya. Yaani unachekesha my bro. Tena unalaumu mtu aliyekufa kwa ajili yako, aliyelipa deni, aliyelipa pesa zote pale pale jela, ili kwamba wewe usifungwe. Tena unamlaumu, unamlaumu vipi tena? Na amemaliza kila kitu, na amemaliza deni. Kwa hiyo shida ya kifungo sio yeye tena, shida ya kifungo sasa hivi ni wewe. Ah, sijui niseme lugha gani, eh? Hivi mnapata picha iko hivi, Yesu Kristo alikuja kufa kwa ajili yako. Iko hivi, wewe kulingana na dhambi ulizozifanya, kulingana na makosa yako, una haki ya kufungwa katika hicho kifungo, lakini yuko mtu ambaye alikuja kufa kwa ajili yako, yuko mtu ambaye alikubali kutoa uhai kwa ajili yako. Wewe unachoombwa ni kuambiliwa hii kweli na kuamini hii kweli na kukubali huyu mtu na kukubali kwamba yeye ndiye baba yako mkombozi na kuamini hii kweli yake aliyotuandikia yeye, mpaka akatuandikia haya mabarua kusema ya kwamba jamani, ye nimeshawakomboa, hampaswi kufungwa tena, hampaswi kufungwa, nimeshalipa deni, nimeshalipa hiyo adhabu, msikae tena gerezani. Yani kupitia tu haya mahubiri, wewe unayesikiliza unaweza ukaambie shetani, leo hii natoka kwenye vifungo vyote kwa jina la Yesu, na utatoka kwenye vifungo vyote bila kuombewa na mtu hata mmoja. Wewe mwenyewe utatoka. Yani hii wala haiombi maombi, hii haiombi maombi, hii inaomba tu ujue tu na uamini basi, na vifungo vyote vinatoka. Kama ni mambo ya damu ya ukoo inaondoka. Kama ni mambo sijui ya damu, baba yako alifanya maagano na shetani, ndo mnahukumiwa, nitahukumu kizazi baada ya kizazi, itaondoka leo. My bro, you just know this knowledge. Hakuna jambo, hakuna mwanadamu mkombozi hata huyu. Mkombozi pekee aliyetukomboa ni Yesu Kristo. Wakristo wengi wanakufa dhambini kwa sababu tu ya kutukubali hii neema, Kutokukubali hii neema. Kuna mtu ameshakufa, kutokuambiliwa huu kweli. Ndio maana Yesu alisema mtajua kweli na kweli itawaweka, na ndio ijua hiyo kweli. Sasa kwa nini unabaki gerezani? Kwa nini? Hivi tuulizane, unakaa kifungoni kwa nini? Utasema pastor, wananifunga kwa nguvu. Wanakufungaje kwa nguvu? Na wewe su waeleze vifungo vya sheria, si vifungo vya sheria ndio hivi sasa, su waeleze vifungo vya sheria. Najaribu kufundisha hili kwa njia ya chini sana, kwa njia ya kawaida, ili kila mtu aelewe. Kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Wacha niwape mfano. Alikuja dada mmoja hapa. Ndugu zangu, sisi tunaweka mambo kuwa very complicated na mambo yako very simple. Alikuja hapa dada mmoja ambaye anaumwa, anasema mchungaji, mimi hivi nimetoka mbali, nimekuja tu niombee, hivi nina matatizo, wamenitupia mapepo, niko kwenye vifungo, wananifunga na babu yangu na bibi mzaa mama amenifunga, ameweka roho yangu kwenye mti, na kule kwenye mti ambako ameiweka, ameifunga na kamba ya lomondo. Kuna kamba fulani huko ambao wazee waga wanatumia inaitwaga lomondo, ameifunga na hiyo kamba na hiyo hivyo, akachukua na mtoto wangu huyo naye akamfunga, akamfunga, akamtamkia maneno alikomfunga, akamtupa kwenye mto, akaenda na mto hivi, akaeleza mambo asubuhi mpaka jioni. Alieleza mambo mengi, eh? Sio asubuhi mpaka jioni, namaanisha tu alieleza mambo mengi. Na huyu mtoto wangu ambaye unaona hapa alikuwa kwenye bafu yuko anakoga. Alipokuwa anakoga akataka achukue jiwe ili ajisirite huku kwa chindokolo, kisigino. Good. Kiswahili kigumu. Alipochukua jiwe ili ajisirite kwenye kisigino, lile jiwe likakataa kutoka kwenye mkono, yaani jiwe likabana kama lenye kuwa na gudi vile, kama lenye kuwa na kolo kwenye mkono. Anatoa jiwe, jiwe linakataa, anatoa jiwe, jiwe linakataa. Akaanza lia, jamani, mbona jiwe linakataa? Alipolia watu walipokuja, ndo lile jiwe likatoka. Kwa hiyo hivyo alipotoa hilo jiwe na mtoto wangu mkono ukapooza. Kwa hiyo akanieleza matatizo, akalia. Nikamwambia, dada, huku unalia nini? Akaniambia nalia sababu ya hayo matatizo ni mengi. Nikamwambia matatizo mengi kivipi? Ni mengi kivipi? Sababu niko kwenye vifungo. Uko kwenye kifungo kivipi? Na wewe kwa nini unakubali kufungwa? Wewe haujui kama hilo deni lishalipwa. Akashtuka kwanza, akasema deni? Kwani kuko deni? Nikamwambia kuko deni. Na hilo deni ndio lilifanya wachawi wawe na haki ya kukufunga. Hiyo damu ya ukoo wa familia ilipata haki ya kukufunga sababu hilo, na hilo deni limeshalipwa. Yaani hawana haki ya kukufunga tena, wasikuonee hivi. Wanaweza wakakufunga tu kama uko ignorant basi, na wamekuonea sababu uko ignorant basi. Nikaanza mweleza haya ambayo niko ninawaeleza hapo. Bwana we, nilipokuwa ninamweleza nikamweleza, sikumwombea huyo dada, Mungu shahidi, sijamuombea. Tuko kwenye ofisi yangu, hiyo ofisi yangu ya hapo chini, ninaongea tu na sijamwombea, niko namweleza tu, namwambia Yesu alilipa deni pale Kalvari. Hayo mapepo yenye kuwa ndani yako yanakuja kiujanja ujanja, kiwiziwizi, hayana haki tena ya kukusumbua, sababu kuna mtu alilipa deni. Kwa hiyo hayo mapepo hayo ni wewe uyakemee, uyafukuze na uyafukuze kwa misingi ya sheria. Uamini huyu Yesu basi. You don't need deliverance, you just need to believe Jesus Christ, to believe sincerely na hilo deni linaisha. There is no more even need of deliverance or whatsoever. Wewe ukikubali tu kwamba amesha kufa kwa ajili yako, amesha. Nilipokuwa ninaongea hayo, yule dada mapepo buf, akaanza lia, mapepo yakaanza kuongea. Dada kumaliza, binti wake aliyekuwa pale na yeye buf, na mguu ndo ulioanza, mguu uliokuwa unapooza sija ukasimama. My God, akasimama akatembea in my room, kwenye ofisi yangu na huyo mtu hapo hapo, sikuomba, nilimwonyesha tu hii kweli, na mkono nao akafanya hivi, na mkono nao ukawa vizuri, na mguu wa huyo dada, mtoto wake, binti wake ukawa vizuri, na dada mwenyewe akawa vizuri, na wakaanza kutembea. Tukaanza lalamika kwenye chumba changu cha darasa, ndo chumba changu cha ofisi, haleluya, haleluya. Tukaomba maombi ya mwisho ya kushukuru Mungu, na dada akatoka akaenda akarudi Sebele. Alikuwa ametoka Sebele, sijui kama nyinyi mtafahamu Sebele, na akakombolewa.
Na nikamwambia nenda sasa, endelea kufanya application ya hii basi. Sasa shida iko wapi? Unaona, unapojua hiyo kweli eh, una nguvu kubwa mno za kujiweka huru wewe mwenyewe, auto deliverance, sababu hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kufanya deliverance, hayupo. Sisi tumeshakuwa delivered na Yesu basi. Sasa utaniuliza, sasa mchungaji, sasa mtumishi wa Mungu, mbona mnafukuza mapepo eh? Mbona Yesu alifukuza mapepo akafanya deliverance kwa watu, mbona na nyinyi mnapoenda kwenye mikutano mnaombea watu wa mapepo, mnaita wagonjwa wako hapa, wagonjwa wanakuja, mnaanza ombea mgonjwa mmoja mmoja, na wale wagonjwa wanapona. Sasa hiyo nayo ikoje? Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi nataka niwaambie kweli, hili ambalo ninawaambia hapa la kujua kweli ndo jambo muhimu, ni muhimu sana kuliko ile kuombewa tu ambayo tunaombeaga kwenye mikutano. Unaona ile ambayo tunaombeaga tu kwenye mikutano tu, unakuja iko hivi. Nataka mwelewe, Mungu ameweka ndani yetu sisi watumishi wake nguvu. Sasa neno limesema Marko 6, Marko 16:16. Subiri nipasome. Subiri, kuna kitu nataka niwaeleweshe hapa ili muelewe vizuri, sababu mkishaelewa vizuri haya maswali ya nimefungwa kiroho, nimefungwa na wachawi, wachawi wanakufunga funga yetu, na wewe Yesu aisha kufa. Eske Yesu alikufa kwa ajili yako? Ndiyo. Sasa je, unaamini? Sikiliza hapa kwenye Marko 16, Marko 16 mstari wake wa 16 inasema hivi, nasoma: amini na waambi, na wa, amini eh, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa consequences ziko hapa. Pepo mbaya amtokapo mtu haendagi mbali. So unaona wewe unakutaniwa huko ignorant, hujui kama kuna mtu alikufa kwa ajili yako, hujui, tu ne sais rien de ça. Sisi bila kukufundisha, bila kukwambia lolote, wewe unakuja kwenye mkutano wa Injili, tunakuombea kwa hizi nguvu alizotupa Mungu hapa za kufukuza pepo wachafu, tutacast out ile pepo, tunakemea pepo. Unajua tunakemeaje pepo? Tunakemea pepo kwa mamlaka ya ufahamu tunaoamini. Naomba mwelewe vizuri hapa, sababu wakati tunakemea pepo, tunakemea pepo tukionyesha ile pepo ya kwamba haina haki tena ya kukuzuru wewe, haina haki, na pepo anajua ile kwamba hana haki, sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Kwa hiyo pepo hana haki ya kukusumbua tena, hana hiyo haki. Sasa kwa ile knowledge iliyo ndani yetu, kwa ile knowledge ambayo tunaamini, knowledge inaonekanaga kama vile mwanga katika ulimwengu wa kiroho. Hey, sijui kama mko mnanielewa. Yaani huu ufahamu tulionao wa kwamba Yesu alilipa deni, kwa hiyo mapepo Yesu alilipa deni, hupaswi tena kufungwa. Huu ufahamu, hiyo knowledge tulionayo ndiyo knowledge ambayo tunaamini. Sasa kwa sisi kuamini ile knowledge inaonekana kama vile mwanga mkubwa in spiritual realm. Kwa hiyo tunaposogelea yale mapepo na hilo imani kwenye hiyo knowledge, yale mapepo yanaona huo mwanga yanakimbia. Unaona huko eh? Imani kwenye hilo neno linakimbiza yale mapepo. So yale mapepo yanapokimbia, wewe huna ile knowledge, unabaki bure, unafurahi tu pepo zimeondoka. Sisi tunarudi Kongo, tunakuacha wewe Kenya, tunakuacha Malawi, tunarudi Kongo, tumekuacha huna knowledge yoyote. Yale mapepo yana uwezo mkubwa tena wa kurudi ndani yako, kwa sababu wanajua wewe uko ignorant, uko ignorant, tu ne connais rien. Ndo sababu ya wengi baada ya kuombewa tena wanarudi katika matatizo yale yale. Kwa hiyo kitu kikubwa sasa cha kwanza ni kukuonyesha wewe ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Kitu kikubwa sasa zaidi ni kukupa hii knowledge ili ufahamu ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako.
Kwa hiyo mapepo hayana haki tena ya kukuweka gerezani, lazima sasa ufunguliwe, kwa sababu hawana haki ya kukufunga. Sasa mapepo wanapokufunga kama kisa wamekufunga leo, wanakufunga kwa njia ya kibandia, kwa kinyume na sheria, sababu kisheria hawana haki tena ya kukufunga.